Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa na popote ulipo natumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba hali ni ya mvua katika baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, maeneo ya kati, magharibi mwa nchi hadi katika sehemu za Nyanza, hususan maeneo ya Kisii ambapo mvua hii itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani vile vile, sehemu za Machakos, Makindu, Kitui, usiku wa leo huenda kukawa na mvua katika maeneo machache. Kesho asubuhi hali itakuwa ni shwari kote nchini. Vipindi vya jua vikishamiri kutoka sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Garisa, Moyale na viungani mwake. Ukanda wa pwani vile vile kutakuwa na vipindi vya jua, lakini katika maeneo ya Mombasa kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua. Hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Machakos, Makindu, Kitui kutakuwa na vipindi vya jua hadi katika maeneo ya Voi nyakati za asubuhi. Kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Turkana, Samburu na viungani mwake vile vile tutarajia kuwepo kwa vipindi vya jua nyakati za asubuhi, ilhali katika sehemu za magharibi mwa nchi hali ni sawia, vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za alasiri ambapo vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo mengi, lakini katika sehemu za ukanda wa pwani hususan sehemu za Mombasa kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua vile vile. Hapa Nairobi hali ni ya mawingu, uwezekano wa mvua ni nadra, lakini katika sehemu za Meru na Nyeri, yani maeneo ya kati, tutarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua hususan maeneo ya miinuko. Kaunti za Kisumu, Narok na Kisii vile vile tutarajie mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie hali itakavyokuwa katika viwango vya joto, na ni kwamba vitafikia nyuzi 35 katika maeneo ya Mandera na Garissa, 36 katika sehemu za Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, 32 katika maeneo ya Lamu. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.